Jengo lakini haijaitumika. Juu ile mimi tunaona kama kuna challenge kubwa sana huku Marsabit, kuna challenge kubwa ni ya maji. So na choo unajua inatumia maji kiasi kubwa sana. So hii choo wakati ilijengwa ilishindikana juu hapa hakuna maji. Pia pili, hii choo ikijengwa watu walipishwe. So wanaona afadhali watu waende choo ya nini ya kichaka ama waende choo huku niwaombe kama kwa club ama hapa Shell ama kwa petrol station. Sasa unaona hiyo inakuwa challenge, unaweza fungua choo ukose nini wateja, na hiyo maji itakuwa inatoka wapi? Juu ikiwa inaletwa na water booster tena hiyo ni kitu ingine kubwa. Sasa hiyo gharama nani atakuwa anasimamia? So ilionekana kama ndio haitumiki kwa maoni yangu.
Our interaction with you guys was I was passing by for some client commissioning of document. So I was passing by here maybe at this public toilet to help myself, find out it's not working. Eh?
Choo kama vile hatutumii, management ndio poa. Gari inatoka kwa hii stage kwa siku moja ni karibu gari 14 daily inakuja. Watu wanashuka kwa gari wanatuuliza choo ni wapi. Sisi wenyewe tunafanya hapo stage kama boroka. Tukitaka kuenda choo mpaka tuende hoteli zingine.
Tuko na shida hata ya town yenyewe shughuli, sasa ukienda town haja ndogo haja kubwa hakuna mahali unaweza enda, labda uende ukae chini ya kiti, chini ya nini mavuli, ama chini ya mtaro, ama kwa chini ya mahali tu ujifiche tu uende ujisaidie, lakini ati uende utafute mambo pale ya city council ati ujisaidie hakuna.
Kulingana na maoni yangu, iwe watu wanaweza boresha hii vyoo ni vile Marsabit ijue vile inaweza tafuta maji. Maji ifikie kila mwananchi ili shida iwe inasuluhishwa. Shida ile kubwa ni maji na choo juu ya usafi inataka maji mingi.
Mimi nalaumu county government. Hii ni public toilet na watu wanakosa pale kukojoa, wanaenda nayo mpaka nyumbani, mkojo yao wanaenda kuomba mpaka mahoteli choo. Naomba hii choo tufunguliwe.
I think it's also our own responsibility because we don't usually say why you don't ask why things are not working. Maybe it's our money that is used to do this project, but we fail to ask questions, why are these things not working? I think it's everybody's responsibility.
Tunaomba tu hii choo ya umma watujengee, watuwekee vizuri, waweke maji ndani, ikae safi, choo ikae safi, choo ikae safi. Tunataka tu usaidizi, hakuna mambo mengine tunataka. Kwanza wamama ndo tuko na shida sana pande ya choo. Town tumeshinda labda tuende tu nyumbani kwetu.